Tunaishi siku za mwisho. Pamoja na yote, tunaishi siku za mwisho, siku za hatari. Biblia miaka yetu hii inaita ni nyakati za hatari ambazo zina watu wa ajabu. Biblia inawachambua wenye kiburi, wenye kupenda fedha zaidi ya kumpenda Mungu, watu wasiotaka suluhu, wazingiziaji. Tunaishi siku za hatari zenye watu ambao wameharibika, wana kiburi, wanapenda fedha zaidi ya Mungu, wazingiziaji, wasaliti, wakaidi, watu wasiotaka kufanya suluhu, hawataki mapatano. Ukiona watu kama hao wanaongezeka chini ya jua, basi tujue sasa iwaja yu malangoni mwana wa Adamu. Kwa maana sasa hivi watu wabaya hawataisha, ndio watazidi kuongezeka, na wenye haki watakuwa adimu kama almasi, wasema kweli watakuwa adimu kama almasi, lakini waongo na watu wengine wote wabaya watazidi kuwa wengi. Anasema kitabu cha Injili ya Mathayo 24, hata ongezeko la manabii wa uongo ambao hawana hofu ya kudanganya. Ukiona hivyo jua yuko malangoni mwana wa Adamu. Kwa unapokuwa mtu unasema wewe nabii unadanganya wala una uoga, wewe unatimiza maandiko. Anasema na manabii wa uongo watakuwa wengi, watafanya ishara na maajabu wapate kuwapoteza yamkini hata wateule. Ndio maana usikazane sana kutafuta nguvu za Mungu, kazana sana kumtafuta Mungu.